Leo hii niko hapa kwa ajili ya kuongea na wanafunzi wenzangu wa UDOM kwa ajili ya kuweza kuwaelezea mambo machache yanayohusiana na mwenendo mzima wa zoezi la uchaguzi. Kwanza kabisa mchakato wa uchaguzi tayari umekwisha kuanza kutoka siku hii ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 5 2022, na moja kati ya jukumu kubwa ambalo tumeenda kulianza kwa sasa ni zoezi la kuchukua pamoja na kurejesha fomu. Zoezi limeanza leo tarehe 21 na litadumu mpaka tarehe 23 mwezi wa 5 2022. Hii ikiwa na maana ya kwamba tutakuwa na siku tatu kwa ajili ya kuchukua na kurejesha fomu za nafasi mbalimbali za wagombea. Fomu zetu zimegawanyika katika gharama tofauti tofauti na nitaelezea kwa uchache gharama hizo. Fomu ya kwanza ni ya mgombea urais. Mgombea urais fomu yake ni shilingi 100,000. Lakini fomu ya pili ni fomu ya makamu wa rais ambayo gharama yake ni shilingi 95,000. Lakini tuna fomu ya kutoka kundi la postgraduate, ikimaanisha mwenyekiti atachukua fomu kwa gharama ya shilingi 75,000. Lakini makamu mwenyekiti kutoka kundi la postgraduate na yeye atachukua fomu kwa shilingi 70,000. Katibu wa postgraduate atachukua fomu kwa shilingi 65,000. Lakini tuna magavana wa ndaki, shule kuu na taasisi ambazo zinapatikana Chuo Kikuu cha Dodoma. Fomu ya gavana itachukuliwa kwa shilingi 70,000. Lakini fomu ya vice governor itachukuliwa kwa shilingi 65,000. Na pia tutakuwa na kundi lingine la uchukuaji wa fomu ambapo ni wabunge. Sasa hapa kwenye wabunge kuna wabunge wa aina mbili. Kuna wale wabunge ambao wanatoka moja kwa moja kwenye uwakilishi wa zile blocks na wabunge ambao wanatoka kwenye uwakilishi wa UCR, yaani wanakuwa wanagombea General CR. Kwa sababu hao wote ni wabunge, fomu yao gharama yake ni shilingi 20,000. Kwa hiyo fomu yao gharama yao inalingana. Lakini baada ya kuchukua fomu, baada ya kutambua gharama za fomu, wakati inatakiwa mtu aje achukue fomu, lazima amekwisha kufanya malipo kwenye benki. Akaunti hii imesambaa kwenye matangazo yetu mbalimbali ambayo tunayatoa. Kwa hiyo ndo akaunti namba pekee ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kupokea malipo ya fomu. Baada ya kufanya malipo, utachukua risiti yako, kisha baada ya hapo utaenda kwenye ofisi ambazo tumezitenga, ofisi mbalimbali kwa ajili ya kutoa hizo fomu. Na moja kati ya ofisi yetu ya kwanza kabisa ni ofisi iliyopo Kobe, College of Business Education, ambayo ni ofisi ya gavana, ipo block namba 14, chumba namba 112. Wapo wajumbe wetu pale wanagawa fomu. Kwa hiyo kwa watu wa wakazi wa humanity hasa hasa wanaweza kujitokeza na kuchukua fomu maeneo yale. Lakini pia ofisi namba 2 ipo College of Humanities and Social Science, ambapo ni ofisi ya gavana wa social. Ipo katika IDS block, ofisi namba 10 block B. Lakini ofisi ya tatu inapatikana katika College of Informatics and Virtual Education SAIVE, katika ofisi ya makatibu iliyopo maeneo ya madarasani. Lakini ofisi nyingine ni ofisi inayopatikana katika College of Education COED, inaitwa UDOSO Cabinet, ipo mkabala kabisa na ofisi ya Excom ama ofisi ya gavana wa COED. Lakini ofisi nyingine ambayo itakuwa inatumika kutoa fomu ni ofisi inayopatikana Tiba, kwenye zile blocks, block 1 na block namba 2 kule Tiba, ambayo ni ofisi ya gavana, nayo itakuwa inahusika kwenye kuchukua fomu. Muda wa kufungua ofisi zetu ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuweza kuwasihi wanafunzi wenzangu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia kwa niaba ya tume nzima kuwaomba wanafunzi wote ambao wenye sifa na vigezo Waweze kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuwania nafasi mbalimbali ambazo zimekwisha kutangazwa na Tume ya Uchaguzi. Nafasi hizi za kugombea zipo kwa ajili ya wanafunzi. Naomba nitoe ufafanuzi wa kina hapa kwenye nafasi ya urais. Nafasi ya urais anatoka popote, kwenye college yoyote, taasisi yoyote au shule kuu yoyote. Kwa hiyo hakuna utaratibu kama uliokuwa umezoeleka zamani kwamba rais anatoka kwenye college fulani, hiyo haipo. Kwa hiyo ni nafasi na ni fursa ya kipekee kwa mwanafunzi yoyote kutoka ndaki yoyote, shule kuu, taasisi kuweza kuwania nafasi ya urais. Lakini pia niweze kuwakumbusha wanafunzi wenzangu hasa wagombea kwamba uchaguzi unaendeshwa kwa sheria. Kwa hiyo tuna sheria zetu mbalimbali na taratibu za kuendesha uchaguzi. Kwa hiyo kadiri ya siku zinavyozidi kwenda, mtakuwa mnazidi kuona matangazo ambayo tunakuwa tumeyatoa na tutabandika katika blocks zote na mbao za matangazo kuonesha hizo nafasi mbalimbali pamoja na vigezo ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo. Kwa hiyo mtapata kuelewa kwa undani zaidi kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi hasa kwenye kitengo cha sheria. Lakini mwisho ni wasihi pia hasa wagombea waweze kuwa na uharaka wa kutafuta taarifa na kupokea taarifa, kwa sababu njia zetu za kuwafikishia taarifa zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Tunatumia makundi ya WhatsApp, lakini tunatumia kubandika matangazo kwenye blocks na bao za matangazo, lakini pia tunatumia magari ya matangazo. Kwa hiyo ratiba inapokuwa inatoka, tunaomba tuweze kufuatilia na kuweza kuelewa kwa haraka ili isitokee mgombea yeyote amepitwa na ratiba, kwa sababu tukishamaliza zoezi la kuchukua fomu, zoezi ambalo linalofuata ni zoezi la usahili. Sasa zoezi la usahili ni zoezi muhimu sana. Sitarajii na sitatamani kuona mtu yeyote anakosa usahili kwa sababu tu atakuwa amekosa taarifa. Kwa hiyo naombeni sana muweze kuzitafuta taarifa ili kuweza kuwa na uelewa mpana wa shughuli za uchaguzi zinavyokwenda. Mwisho kabisa ni washukuru wote ambao mpaka sasa wamekwisha kujitokeza kuchukua fomu, na wale ambao wana nia ya kuchukua fomu niwaombe wasisite, waje wachukue fomu, kwa sababu uchaguzi huu kama tulivyokwisha kusema siku za nyuma ni uchaguzi huru na haki. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi na ana haki ya kimsingi kuweza kuchagua ama kuchaguliwa. Asanteni sana.